Mkazi wa kitongoji cha Gendabi. Ilivyofika tu saa 11:50 tulisikia ngurumo. Tulijua ni mgurumo wa korongo tu linapita. Tukashtuka kwenda kuangalia nje, tumeona maji haya hapa yameshaka, korongo limeshaacha korongo. Yaani yale maji yameacha korongo, yamekata kwingine. Nikawaambia familia yangu tupande kwenye mti ili maji yakipita ndo tushuke. Kweli tukapanda kwenye mti, maji yale yakapita. Ile maji yanaishia kupita hivi, ndo likaja sasa suala la tope, uji wa tope. Lile uji lilikuja lina urefu wa kama mita 4 ya kwanza. Lilitikisa tu lile mti, halijang'oa. Awamu ya pili ikaja ni kama urefu wa mita 6, yani usawa lenta. Ndio hivyo sasa mahali ikatu nani iling'oa ule mti. Sisi ndo tukatawanywa sasa, kila mmoja kaangukia upande wake, ndo mwisho. Nikasombwa na maji kama kilomita 3 maka kutoka kwangu mpaka usawa hapo makaburini kama kilomita 3, kilomita 2 na pointi. Sasa ikafika mahali sasa ikawa imepunguza spidi ile ya kwenda. Mimi nikawa nimecrawl. Nikawa na crawl kwa kutafuta nafasi ili nitoke pembeni. Natafuta hiyo nafasi, ndio mahali sasa nikakatwa katwa mikono. Sasa sijajua ni wapi ilikuwa nikatia katia. Kwa kifupi ilikuwa ni hivyo kaka.
Kwa familia,
Nimebaki peke yangu.
Watoto
Wameenda na ile korongo.
Wangapi?
Watoto 4.
Mama?
Na mama pia.
Pole sana.
Asante.